Watoto hawa wote siku za sikukuu wanakimbilia kwenye viwanja vya kufurahishia watoto, wote wanakimbilia huko. Lakini watoto, watu wazima, lakini na hata ambao wana uwezo tu wanakwenda kwenye maeneo mbalimbali. Tulichokigundua kikubwa, magari yaliyoko ndani kipindi kama hichi yote yanatolewa. Una leseni, unapewa gari, unapeleka ndugu zako sikukuni, unapeleka ndugu zako Mawimbi Beach huko pamoja na maeneo mengine. Lakini wanaopewa magari muda kama huu wanapewa watoto waliokuwa hawajafikia umri wa kuendesha magari, wanapewa magari nao pia wanatoka kwenye kuendea sikukuu. Na hata magari ukiangalia ni mengi sana kipindi cha sikukuu. Sote hapa ni mashuhuda, hakuna aliyokuwa si mashuhuda kwa kuwa kipindi cha sikukuu magari yanakuwa ni mengi. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, tutaongeza usimamizi kwenye kipindi chote cha sikukuu kuhakikisha vyombo ambavyo vinatembea ni vile ambavyo pamoja na madereva wanaoendesha ni wale ambao wana leseni na vyombo ambavyo vina ruhusa ya kutembea barabarani. Tutakuwa wakali sana kwenye maeneo haya, na tayari tumeshaongeza nguvu ya kutusaidia usimamizi kuhakikisha wananchi hawa wanakwenda kwenye viwanja hivi vya kufurahishia watoto, warudi majumbani wakiwa wako salama, wao pamoja na watoto wao. Yako baadhi ya maeneo wanafikiria kwa sababu maafisa wetu hawafiki, wanafanya wanavyotaka. Hizo bodaboda kipindi hicho kwa unaenda kuzikuta zinabeba abiria kinyume na utaratibu. Baada ya abiria kubeba abiria mmoja, anaenda kubeba abiria wanne, alimradi awasogeze kwenye viwanja vya kufurahishia watoto. Tutazikava barabara zote, niwahakikishie tutazikava barabara zote, zote tutazikava. Niwaombe wamiliki wa vyombo, niwaombe wananchi, tuendelee kufuata sheria za usalama barabarani. Lakini kuelekea sikukuu hii pia niwaagize maafisa wangu kesho waendelee kufanya kazi. Inawezekana watu wengi vyombo wamevifungia ndani, lakini baada ya kusikia taarifa hii wakaanza kutoka kuja hapa kutaka kupasisha vyombo vyao, na maafisa hapa wakawa hawapo, wataka kwenda sikukuuni wakakumbana na adhabu huko barabarani. Niwaombe maafisa wangu kesho muendelee kuwepo ofisini wahudumia wale ambao wamebakisha vyombo vyao viko ndani hawajavitoa kwa ajili ya kwenda kuvipasisha. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wa wananchi, mimi niendelee kuwashukuru taasisi mbalimbali ambazo tunashirikiana nazo katika usimamizi, wakiwemo jeshi la polisi, lakini pamoja na mamlaka nyingine ambazo tunafanya nazo kazi kwa pamoja. Mabaraza ya miji tumesaidiana kwa kiwango kikubwa, na wao pia kuonekana kama wana kazi ya kufanya kwenye eneo la usimamizi wa kuandaa vituo. Niwaombe tuendelee kushirikiana katika kipindi hichi cha sikukuu, lakini si tu sikukuu, kwa sababu kutembea kila siku barabarani tutatembea, na hata baada ya sikukuu tushirikiane kwa pamoja ili wananchi hawa waanze kupata uelewa, kila mtu ajue jukumu lake la kutembea barabarani akiwa ana chombo cha moto.